Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Mimi naitwa Abdul Hakim Yakub, ni mwenyekiti wa chama cha wazazi wenye watoto wa vichwa vikubwa na mgongo wazi Tanzania, ASBAT, Association for Spina Bifida and Hydrocephalus Tanzania, lakini vile vile ni mzazi mwenye mtoto wa kichwa kikubwa. Leo tulikuwa hapa katika mkutano na Umoja wa Wanavyuo wa Afrika Mashariki, na wamekuja hapa kupata elimu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi, lakini baada hapo wamekusudia kwenda wodini ambako tuna watoto wetu wamelazwa pale, kwenda kuwafariji na kuangalia. Tumekuwa na somo zuri sana la kuhusiana na kichwa kikubwa na mgongo wazi, kuanzia dalili hadi kinga, hadi tiba. Yote hayo tumeongelea hapa na wameuliza maswali mengi sana na wamepata majibu, na tunashukuru kwamba leo tulikuwa tumepata mabalozi hapa ambao nao watakwenda kuifikisha elimu kwa jamii. Hili swala la kueneza elimu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi pamoja na ulemavu wa aina zote ni swala ambalo linatuhusu sote sisi jamii, kila mtu, kuanzia watunga sera mpaka wananchi wenyewe. Ni jambo ambalo inabidi tushirikiane kwa pamoja kulifikisha maeneo husika, na haswa haswa maeneo ambayo ni ya mbali, ambayo hayafikiki. Media kule ni tabu kufikika maeneo ya vijijini. Tushirikiane wote kwa pamoja. Kama chama sisi wazazi tuna matawi 10 Tanzania nzima, na tunajitahidi kufikisha hizi elimu kutoka kwenye mikoa kwenda wilayani kwenda vijijini kwa kutumia wazazi ambao ni wanachama wa hiki chama. Lakini vile vile tunaomba watu wengine ambao wameipata hii elimu ya kichwa kikubwa na mgongo wazi vile vile kuifikisha kwa watu husika, kuifikisha kwa jamii zao, kuiongelea kwa upana wake kuanzia kinga hadi dalili na hadi kwamba tiba inapatikana katika hospitali kama hii ya Moi, Bugando kule, KCMC kule, LMC kule Arusha, Haydom kule Manyara, na Mbeya. Tiba ipo. Na tufikishe ujumbe kwa wazazi, kwa jamii nzima, waache kabisa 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 kuamini kwamba hii ni balaa, kwamba huku ni kurogwa na tukakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Hili ni jambo ambalo tuliwache kabisa kabisa kutegemea uganga wa kienyeji, kufikiria kwamba labda mtoto anaweza akapona. Hapana, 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 hapana kabisa. Moja kwa moja anapogundulikana mtoto ana tatizo la kichwa kikubwa na mgongo wazi, ni hospitali moja kwa moja bila kupoteza wakati. Kila dakika inayopotezwa inasababisha madhara makubwa kwa mtoto.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.